Wengi tunafahamu kwa sasa hivi msanii Harmonize pamoja na mwanadada Kajala tayari wamekwisha rudiana na mapenzi yao ni moto moto huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameanza kumuonyesha Kajala upendo wake ambao amekuwa akiutafuta kwa muda mrefu tangu waachane. Yani ameonyesha namna gani ambavyo amemmisi Kajala. Kuna range mpya ambayo Harmonize ameweza kumnunulia Kajala, lakini pia zawadi nyingine nyingi ambazo Harmonize amemnunulia Kajala. Lakini kubwa zaidi siku ya leo Mange Kimambi ameweza kufichua siri nzito ambayo ilikuwa imejificha nyuma ya Kajala. Yani inasemekana Kajala hampendi Harmonize bali ameamua kurudiana naye ili aweze kumfilisi mali zote ambazo hanazo. Wengi tunafahamu hivi nyuma juzi kati benki nyingi sana zilikuwa zikimpigia simu Harmonize, lakini pia zinaonekana kumdai pesa nyingi sana msanii Harmonize, na hivyo basi zilimtishia kuweza kuweka rehani mali zake, lakini pia kuweza kuweka rehani magari yake. Lakini msanii Harmonize aliweza kufanikiwa kuzilipa pesa hizo ambazo alikuwa akidaiwa na mabenki ambayo amewahi kukopa, na mpaka sasa hivi hadaiwi kitu cha aina yoyote. Lakini unaambiwa mwanadada Kajala ana mpango mkubwa wa kuweza kumshusha msanii Harmonize ili aweze kushuka kimziki, lakini sio kushuka kimziki peke yake, bali tu aweze kufilisika moja kwa moja. Yaani anataka kuifilisi Konde Gang, lakini pia nyumba na magari ambayo msanii Harmonize anayamiliki. Basi yeye ana mpango mkubwa wa kuweza kupindua umiliki huo ili yeye ndi awe mmiliki mkuu. Mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kuvujisha moja kati ya message ambazo zikiwa zinamuonyesha Kajala akiwa anachati na mtu ambaye hajulikani, maanake hiyo namba ilikuwa haijaseviwa. Mange Kimambi app aliweza kupost na kuandika kuwa hizo ni meseji ambazo Kajala anachati na mtu asiyejulikana ili kuweza kushirikiana kuweza kumfilisi mwanakaka Harmonize. Wengi wamekuwa wakimuhisi huenda ni ex wake ambaye ni Sara yule mzungu ambaye alimsaidia sana Harmonize kuweza kupata mali hizo, na huenda anataka kulipiza kisasi kwa Harmonize kwa kile kitendo cha Harmonize kuweza kumsaliti kipindi kile. Labda Sara ameamua kuungana na mwanadada Kajala ili waweze kumfilisi Harmonize, kwa sababu bado Sara ambaye ni ex wa Harmonize ana kinyongo kizito na Harmonize kwa kile kitendo cha Harmonize kuweza kumuacha angali yeye ndo aliyemtafutia mazingira ya kuweza kutoka WCB, lakini pia mazingira mazima ya Konde Gang yeye Sara ndiyo aliyeshughulikia. Kwa hiyo maneno mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wanafikiri huenda Sara ameweza kupanga mpango kazi pamoja na Kajala ili waweze kumfilisi kwa pamoja msanii Harmonize mali zote ambazo anazimiliki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe.